Yeah, inakuwaje ladies and gentlemen, hapa inaitwa CODEYAMTAA, kama kawa kama dawa, fulu kama ikulu. Asante kwa wewe ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Asante kwa wewe pia ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, tunaenda kama News Update Media. Asante pia kwa wewe ambaye tayari umesha tufollow Instagram, tunaenda kama News Update Media. Hii inaitwa CODEYAMTAA. Ndugu jamaa na rafiki, tunatokea Mwanza. Kiloleli leo ndio sehemu ambayo nipo, maduka 9 huku mitaa fulani hivi ndichi. Jukumu letu CODEYAMTAA ni kutembea chaka tu chaka, mtaa kwa mtaa, kupata zile talent kali ambazo zipo underrated. Washikaji kama wanakuwa hawazitilii manani. Sasa sisi tunakuletea kwenye uso wako hizo hapo, kwenye macho yako. So enjoy. Leo bana tunaenda kupiga story na mwanetu anaitwa Hambanboe. Huyu ni mshikaji ambaye anafanya mziki wake hapa na anafanya mziki wake wa rap. Since way back ameanza kufanya hivyo na mpaka sasa hivi tumeamua kumleta kwenye macho yenu, manake ana kitu. So tutapiga naye story nyingi sana kama kawa kama dawa. Kuna mengi sana ya kuyasikiliza leo. Take your time, relax, pate madini au vipi bana?
Kulikuwa ni Afrika Bambaataa. Watoto mtani, watoto mtani, watoto mtani, watoto mtani. Nikikosa pesa lazima niondoke mtani, nikipata pesa lazima nirudi mtani. Mtoto mtani, mtoto mtani, mtoto mtani.
Yo, kama tulivyokuambia bana, leo tutapiga story na Hambanboe, mshikaji ambaye anafanya vizuri sana na ana kitu ndani yake, au sio? Anafanya muziki wa rap by the way, na ni kijana ambaye yuko street, bado yuko chini kabisa. Inabidi tumjue kiundani kwa sababu naye pia ana haki ya kujulikana. Kitu anachokifanya ni kikubwa, au sio? Kwa hiyo Hamban hapa yuko wapi kwanza? Anyoshe mkono juu. Ah, basi mimi natakiwa ni chill hapo au vipi? Fresh lakini Kinyamwezi.
Fresh.
Naona mmechill hapo.
What?
Ah, ni maeneo yenu ya kujidai, au sio mwanangu?
Bila kuchoka,
Bila kuchoka mna chill hapo.
bila kuchoka.
Bana, kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambazo unaendelea kuzifanya day by day bila kuchoka, music na issue kama hizo. Naona kuna connection mbili hapa kwanza kwenye muziki wako. Before tujaendelea mbali zaidi, si unajua kuna connection ya fashion pamoja na muziki. Kwa sababu niambie kwanza kitu gani kilianza kati ya fashion na muziki?
Hapo ulianza mziki.
Ilianza muziki.
Anza mziki, baada ya mziki ukapata idea, unafanyaje? Blaza akanipa idea, akaniambia hapo inabidi uangalie na kitu gani kingine kitakusukuma.
Yeah.
Yeah, ikabidi tupige na fashion tuwe machata.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo muziki ulianza mwaka gani? Labda ni kipindi gani ambacho wewe muziki uliuanza?
Mziki nilikuwa nafanya fanya kama hivi tu freestyle, ila rasmi kabisa ningesema hapa naingia kufanya mziki after nimemaliza form 4.
Yeah. Na okay. Na form 4 ulimaliza mwaka gani?
Form 4 nimemaliza 2022.
2022. Shule gani?
Shule ndo Pasiansi.
Pasiansi.
Pasiansi sekondari.
Vitu gani ambavyo zaidi ulikuwa unavifanya shule vikawa vina determine kwamba huyu janja au dogo ana kitu au ana ndoto ya kufanya muziki au ana talent ya muziki?
Mimi nakumbuka ulikuwa ukichili darasani, unajua sisi kwa tunakaga back bench. Kwa ukikaa kule umekaa na wenzako, nafika muda tu unajikuta unaanza kuimba au ametokea mmoja akaanza kupiga ngoma.
Yeah. Yeah.
Tata tunajikuta unaanza kuchana tata. Kama hivyo. Kwa hiyo ikienda kama hivyo watu wanasema ah, wewe mbona una kitu unajua.
Yeah.
Kaanza kufanya muziki.
Au sio? Niambie changamoto ambayo ulikutana nayo for the first time, yani baada ya pale kwamba kujijua sasa nataka niingie kwenye muziki. Tunajua wazazi, familia na issue kama hizo, jamii pia kuna namna kama wanachukulia muziki ni swala la uhuni, hususa kwa sisi ambao tunatokea labda maisha fulani hivi ya chini, sio anaelewa vizuri, bado kuna kama elimu fulani hivi haijapatikana kwamba muziki ni burudani kama burudani. Changamoto kwako ilikuwaje?
Changamoto zinatokea. Kwa mfano mimi nakumbuka kipindi ndo naanza sasa hapo nimeweza form 4.
Yeah.
Nikasema hapa mimi nataka nifanye muziki. Nakumbuka kwanza maza amini kwamba huyu dogo ana kitu. Hapo utafanyaje? Nikaongea na sister nikamwambia mimi naweza kuchana. Wakawa wanacheka. Kwa hiyo yani wewe mwenyewe unasema da, wanavonicheka hivyo, lakini wangejua kwamba nina kitu na ninaweza nikafanya kikaonekana. Wabakia tu hivyo. Lakini changamoto nyingine nilopata ni pa kuanzia, naanzia wapi? Bidi uanze kutafuta watu ambao wana kitu au wanajua sehemu ya wewe kuweza kufanya ufanyaje ufike hapo unapotaka. Nakumbuka pale kwenye IG, maana nilikuwa nafanya tu challenge, kuna blaza moja anaitwa Mushapo Rasta ya
Yeah. Mtangazaji huyo.
mtangazaji pale VOT.
Yeah.
Yule blaza mada akaniambia, nikamtafuta DM nikamwambia blaza, Nataka nije nifanye, maana na kipindi chake inaitwa VOT Drop Buzz. Nikamwambia basi nataka nifanye, akaambia haina noma kama una kitu. Akanipa siku. Nimefika ile siku kweli bana, akaniwekea pale nikafanya kitu. Nakumbuka nilifanya vizuri sana hiyo ya kwanza hiyo. Yaani nimefika tu nyumbani night, mara naona IG nimetagiwa kucheki Maushapu Rasta. Da, ndo hapo sasa nikaanza kurukushana kuwaonesha nani mtaa kwamba nina kitu ninafanya.
Yeah.
Family hapo na yenyewe ndio ikagundua.
So mapokezi ya familia yako ilikuwaje baada ya pale sasa kuona umeshaanza kuonekana kwenye social medias, media mbalimbali zishaanza kufanyia interviews tayari, yani kama kuna kitu tayari ushaonesha kabisa kwamba nafanya sasa hivi, mapokezi yao yalikuwaje?
Mapokezi yao unajua sio kila mtu atakukubali, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna wengine wanakwambia maana mimi maskani penyewe nilipotoka hizi ya mambo za muziki waga sio rafiki sana. Kwa hiyo
Issue ni nini yani ambacho kinafanya kwa nini yani isiwe rafiki sana? Dini sana au kuna namna ambavyo wana perspective nyingine tu na muziki?
ndugu afu dini, si tupogo familia wengi.
Yeah.
Kwa hiyo mwingine anapenda, mwingine hapendi. Kwa hiyo inabidi tu ufanye hivyo hivyo, lakini inabidi nimwambie mama, nikamwambia mimi nafanya hichi kitu.
Yeah.
Mimi napenda kufanya hivi, maana najua nahisi nina kipaji. Mother akaniambia zingatia masomo tu, ila pia fanya. Kwa hapo nikapata kama nguvu, nikaanza kufanya.
Yo, kama nilivyokuambia kwamba leo tupo zetu Kiloleli maduka 9 kwa mwanetu Hambanboe, jamaa ambaye ana rap, anachana trap music na issues zingine kama hizo. Kwake ni swala dogo. Tumeshapiga naye story nyingi sana kuhusiana na lifestyle, maisha, home nini. Sasa huyu ni rapper. Inabidi atuambie kabisa kuhusiana na michano. Inabidi achane, au sio? Tumpate kabisa, yani rapper ni wa namna gani, ana uwezo gani, tuone kabisa uwezo wake. Unaenda mjini au ni aje? Sasa mwanangu, inabidi uchane, Hambanboe. Inabidi tutishe kwanza na michano kadhaa. Are you ready? Hebu kipaza hichi hapa. Mpe sikio mwanetu afu nani? Mwanetu wa beat hapo mchapa afu tuelewane vizuri eh.
Yeah, twenze bila kuchoka.
Let's go. Ehe.
I'm bad boy on this one.
Without tired hiyo. Yeah.
Yeah, let's go. Ooh, mic check one. Sikia, yeah, usone man, mina chana chana, usone man, mina fanya fanya, mtoto kiume soone maisha magumu, ebu fanya. Kupambana, usone mina yeye, tuliachana na tuligusanisha hasina chanya. Tatizo yule nalizidi sikula mwenyewe dina watu wasio julikana. Nikitema flow kwangu huwa ni matusi, maisha yanagoma, mimi nayapeleka tu kibishi.
Yeah.
Mungu yuko fresh na ananipa zangu bless, niko zangu maduka tisa kwanza najifeel fresh. Sikia verse kavu nimebra in the sun, spigi kavu nigga, labda niwe na kitu ndani. Ukinipata umepotea, ukiniota umeotea, ukijambo nasikilizia, ukidakwa naelezea, ukikonda unakula, ukiwa handsome unasula, figure 8 unachula, ngongingo uko lula.
Yeah. Wewe.
Sikia so many time nisha make a dough, now I'm chill with my nigga, tupo tuna flow. So many time nigga nisha make dough, now I'm chill with my nigga, tuna flow.
Yeah.
Sikia flow ni kali, mimi natema zangu maujuzi, mambo yanakwenda lafu kichwa bado kina lose. Verse ni nyingi bang alafu zina came, my nigga weze kucheki kwanza wanao the same. Kuna watu nigga wapende nifanye huu mziki, wanasema eti mimi ni badili nchi, niwe kuseti mambo ya I wish.
Wewe.
Sasa ndo nini mwanangu kabebe kunimisi we, sitaki kukumbuka before, maana huko nikikumbuka nilipo nimeshatoka mbali nikapata mishtuko, maisha yaligoma nigga kupata mfuko, wanajaribu kunikacha wanipati mina ila
Noma sana. Oh, noma kabisa, noma kabisa. Tumalize pumzi, somo nao ni kali mwanangu, umetisha kinoma noma. Umetisha mwanangu, naona umempa 5 kabisa, umekubali. Hivi comment ya mwamba anajua eh.
Mwamba anajua, Mwamba anajua.
Comment ya mwisho kumpa jamaa kwenye muziki wake kwamba mwanangu sasa kwenye game yako anaona kuna kitu kimoja labda kinapelea au kuna vitu ambavyo inabidi ukazie. Ilikuwa ni ipi?
Mwamba anaweza kwanza. Cha pili ana confidence, ana mistari imenyooka. Yani in short nampa 100%. My nigga, big up, big up, big up sana. Salute.
Jamaa hajapeleza chochote.
Hajapeleza chochote. Kwanza kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Kwanza ukimwangalia Mwamba, I don't have anything to say kumuongezea Mwamba. Nampa maua yake tu, yani Mwamba anaweza.
Rasta amechill sana Rasta. Kama ana neno hivi anataka kuongea. Rasta, Panda juu kwanza hapa. Ngoja tumpe nafasi kwanza Rasta kidogo aongee kuhusiana na talent hapa. Michano si mmesikia, lakini michano umeisikia kwa makini.
Mchana
Nilikuwa naona tu unatikisa kichwa nini. Umeionaje michano ya mwanetu?
inanipandisha hisia kali sana kwa sababu yuko fresh. Mziki mzuri lazima upe maua yake.
Marasta nyinyi mnapendaga vitu real, yani real life nini? Anazungumzia maisha ya real life.
Huo ndo uhalisia, mahusiano, kuumizwa, kuumia kwenye maisha, kila kitu katika maisha ya binadamu yoyote. Hakuna binadamu ambaye hajawahi kupitia maumivu. Unaelewa? Kwa hiyo lazima upitie maumivu wewe binadamu, lazima upitie kwenye furaha wewe binadamu.
Nakubali.
Kwa hiyo yani kwa ameimba kwenye uhalisia halisi.
Maneno kabisa ya Rasta.
Hatukwepeshi, piga panapouma.
Nakubali. Bila kuchoka hii hapa, na tuko maeneo ya Kiloleli maduka 9, tuko na mwanetu Hamban.
Bila.
Kipaji ni kikubwa. I'm sure kwamba umeenjoy flows, bars, lakini pia na vitu kibao. Niambie kidogo pia kuhusiana na masuala ya fashion pale tulianza kidogo, kaniambia kwamba brother wako ndo alikwambia kwamba inabidi kuna kitu uongezee. Embu kwa ufupi, brother wako ni nani na yeye aliona nini mpaka akakwambia kwamba embu anza kufanya na hii harakati labda za toa hizi t-shirt nini za bila kuchoka?
Kwanza blaza zangu, unajua mimi sina blaza mmoja, mablaza wako wengi.
Yeah.
Ila unakuja unajua kuna wale mablaza wengine every time mpo naye, si ndio? Kwa lazima muwe mnabadilishana mawazo hapa na pale. Na blaza zangu wawili au mara nyingi tukiwa tumepoa hivi tumechill, lazima tubadilishane mawazo. Ila kuna mmoja anaitwa Life of Ostaz Bisho, au wenyewe wanapenda kumuita Ostaz Bisho. Yule pale bana waga namuita mtu wa ma-idea.
Yeah.
Yule pale akasema da, sasa hapa inabidi ufanye kitu, muziki kuujua unaujua, hapa tunafanyaje? Hebu andaa kitu basi ambacho wewe unaona kabisa hichi ukiweka ni nembo itakuwakilisha wewe.
Yeah.
Tukakalculate hapa tunafanya nini hapa, tukagundua hatuwezi tukatoa chata, chata likatoka likali, tukalitumia. Akatoa hivyo, akasema hebu ngoja tutafute. Lakini sasa kuna siku nakumbuka michano hivi imenogea, nikawa namwambia hebu malizia bila kuchoka. Nikawa nikiimba naweza bila kuchoka, nikiimba tu bila kuchoka, nipo ninachana bila kuchoka, nipo ninafanya bila kuchoka.
Yeah.
Akaambiwa mbona hilo neno limekaa?
Hashtag hiyo.
Akaambia mbona hiyo hashtag kabisa. Nikamwambia hebu tuifanyie kazi. Ndio tukaifanyia kazi, tukatoa machata, matisheti.
Naona wasanii wengi ambao wanatoa t-shirt zao, tukianzia kibongobongo hapa kama ni Kimbishi, msanii kama Jinako, kina Jux na wasanii wengine kibao, wanatoa hizi chata wakishakuwa maarufu, yani wameshapata jina mtaani, maanake wana uhakika kabisa kwamba wana mashabiki ambao wanaweza kununua t-shirt nini. Wewe bado uko underground, umeona, bado uko chini, ila ulifanya maamuzi ya kutoa t-shirt. Haikukutia ugumu kwamba unaweza watu watavaa kweli?
Hamna ugumu, hamna, kwa sababu mimi nakumbuka nilichokuwa nafanya, naangalia kitu ambacho yani unajua mimi kwenye maisha huwa nafanyaga kitu ambacho mimi ninafurahi. Kwa hiyo nikaona da, kwani nikasema kwamba mimi siuzi njaa. Kikubwa brand yangu mtu akiipenda atahitaji.
Na usio labda kwa brand yako, kwa mtu ambaye anatamani labda kuvaa nini, maelekezo yamekaaje?
Maelekezo ananitafuta tu DM pale, Hamban Boy ananicheki, ananitumia SMS.
Hebu itaje vizuri hiyo kwenye peji zako za Instagram.
Hamban Boy, H A M B A N F Boy, ile ya boys, ndio.
Yeah.
Ananitafuta pale DM, nampa maelekezo yote inapokuwa. Hadi anafikishiwa akitaka paka mlangoni, chata lina.
Free delivery. Turudi kwenye muziki sasa. Mpaka sasa hivi ushaachia ngoma ngapi na delivery unazipataje? Yaani audience wana mapokezi yao wanasemaje kwamba ngoma ni kali au kuna namna yoyote ambao wanakuwa wanakudisappoint?
Ngoma wananiambia ni kali. Unajua kwanza ukitaka kufanya kitu, watu ambao kwanza wanakuzunguka ndio kwa wakubali, afu ndio uende wa nje. Kwa wanangu kama hawa hapa hivi wenyewe wanakuambia ngoma ni kali, naambia fresh hapo mnatisha. Ngoma nakumbuka nimeachia mbili, ila ngoma zangu mimi nimeziwekaga Audiomack.
Pekee. Kwa nini umechagua Audiomack pekee?
Uamuzi tunaona paka ziwe nyingi ndio tutaweka sehemu nyingine.
Lakini pia unaendelea na shule mpaka sasa hivi.
Yeah. Ndio maana nao muziki kama nimepoa hivi.
Yeah.
Mambo ya shule hivi nimalize. Imo humo tu.
Sasa hivi form ngapi?
Sasa hivi inaingia 6.
Kwa hiyo mwanetu yoyote ambaye unajihisi kama una kipaji alafu kama elimu inakukatizia hivi kipaji chako hamna, unaweza ukafanya mziki lakini pia na masomo yakaendelea. Kama sasa hivi jamaa hapo kaquit kidogo, lakini Masomo yanaendelea, au sio? Au home alikwambia kwamba inabidi una nini utulie kidogo?
Unajua kwenye maisha ya masomo unaangalia na script ambayo unakuwa nayo. Kwa mfano kama mimi, yani kombe yenyewe unasoma tu unajikuta mwenyewe umescript.
Kwa nini kombi? Unasoma kombi gani?
Ya mimi nasoma PCB.
PCB Science.
Science.
Matokeo yakoje lakini shule?
Matokeo yako fresh, fit.
Fiti. Form 4 itoka na ngapi?
Form 4 ndoka na pointi ya kwanza.
Division 1. Division 1 ya ngapi?
Ilikuwa 12.
Ah, noma kabisa. Noma kabisa. Oya bwana wetu kichwa kipo, yani shule imetulia. Kwa hiyo mziki anafanya lakini shule pia ipo. Tumzingatie mwanetu Hambanboe, au vipi? Mpaka sasa hivi kwenye hustling zako za mziki, anayekusupport zaidi, anayekupa tagi ubavu, yani kabisa unaona ah, kweli hapa. Inawezekana labda kuna manager au kuna family tu ambayo inakusupport. Anayekusupport zaidi ni nani?
Mimi sijawahi kupata manager. Mimi ni familia yangu tu. Alafu nikiongea familia yangu ni mimi, familia yangu pale tulivyo nyumbani, wanangu wa mtaa hao ndo wananipa support sana.
Na support ambayo unaipata kubwa ni kwa sababu kuna swala la kurekodi sometimes, unajua zile kuingia studio nini, pesa hapo, yani anayelipia unagharamika mwenyewe au home pia unaga unasakizia hizo issue kwamba kuambia bana, lakini nipate pesa ya kurekodi.
Mara nyingi wanangu wananichangia.
Wanako mtaa gang gang, nakubali wanangu, mnatisha
Yeah.
Sana.
mnatisha sana, bila kuchoka mtamsupport, au sio?
Bila kuchoka. Bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Nakubali. Hivi kwenye game yako wewe unamwangalia sana nani? Nani anakuinspire sana kufanya game mpaka sasa hivi ambao ukicheki unasema ah, huyu jamaa tamani kufika pale alipofika yeye au zaidi?
Mi watu wangu waga watatu. Mwanzoni nilisemaga wawili, ila sasa hivi kaongezeka mwamba mmoja amezidi kumuelewa, anaitwa Divina.
Disaster.
Disaster Vina.
Kitu gani ambacho kina kuinfluence sana kwake au kitu gani ambacho wewe unakipenda sana kwake mpaka unasema da, Disaster Vina nimemuongeza kwenye list?
Unajua moja ya kitu kwanza, msingi mmoja wa hiphop afu dhumuni moja la hiphop waga ni ukombozi.
Yeah.
Ukombozi, afu tunaongea ukombozi ni ukombozi wa jamii.
Kwenye kamera pale kidogo.
Alafu tunapoongelea ukombozi ni ukombozi wa jamii.
Yeah.
Sasa Divina bana, mashairi yake ukiyasikia unaona kabisa huyu mwamba dhumuni lake sio kwamba entertain tu, pia anataka akomboe jamii.
Yeah.
Kwa hiyo ukimsikiliza ile pale, wewe mwenyewe unapata inspiration, unasema kwa maana mwenyewe kuna muda nikikaa hivi naona hii verse na yenyewe nikiandika ni fresh, hii itakomboa jamii. Kwa ile pale mwamba anani inspire kichizi.
Mstari au verse yoyote ya Disaster Vina ambayo inakujenga day by day, ukisikiliza au ukiwa unaisikiliza unapata kitu, yani una fly, una enjoy au inakuongezea madini sana na inakupa ile nguvu ya kufanya bila kuchoka. Ni mstari gani au ni ngoma gani kutoka kwenye ngoma gani?
Mi Divina nakubaliki, kuna zipo ngoma zake nyingi, kwa sababu mimi nikisema nizitaje hapa sitozimaliza zote nazijua, ila kuna ngoma pale huwa zimejipanga zinaitwa Hatia.
Yeah.
Zile pale Hatia ukizisikiliza zote, pale unasema kweli.
Una mstari wote unaujua labda ngoma ya Disaster Vina? Tuchapie, tuchapie, tuchapie.
Nakumbuka
Haina swala la kuongea sana, chapa hiyo. Tuchapie hapo iondoke.
shout out kwa Divina. Anakuambia kwa mfano hivi, kwa mfano nakuita mpenzi na tabasamu nzuri wakati najua kuwa sikupendi.
Haina noma.
Kutoa hiyo siri ndo siwezi. Kwa hiyo nitakudanganya mpaka ifike siku nitimize ushenzi.
Ah, noma kabisa. Kitu ambacho ulikipata kwenye hiyo verse ilikuwa ni nini? Kitu gani ulielewa pale?
Kwenye hiyo Hatia nakumbuka naelewa kwamba mwamba mule amecheza kama playboy. Yaani ameonyesha kwamba anamuelekeza kabisa mwanamke kwamba mimi nilivyo nipo hivi. Kwa hiyo kama unahisi kwamba mimi nakupenda, haiwezi.
Na usio. Kwa hiyo pia na wewe imeishi kwenye life yako.
Sio kwamba mimi ndo na apply.
Imekuwaje sasa mpaka imekuinfluence hapo?
Ni Hatia tu, yani ukombozi, amefanya ukombozi kwamba mtoto wa kike akipenda hip hop akasikiliza ile nyimbo anaweza akakomboka akagundua kwamba sio kila mwanaume ana true love.
Nakubali. Umetuambia wasanii watatu hapo, bado wawili hatujawajua. Tutajie hao wawili pia.
Mimi watu wa pili mume wangu anaitwa Conboy Kana B.
Kanabino. Hem, tuchapie nyingine tena Conboy Kanabino.
Ya Conboy.
Tupe kwa urefu kidogo, yani ambayo inaeleweka. Mtu akisikiza anapata kabisa ile, unajua?
Hii hapa ngoma inaitwa Heavy.
Yes.
Nakwambia hivi, the old bush that I've been through, never stopping, bado nina straight through, never slacking, always keep my paper stacking, ndo maana niko active.
Active.
Mungu ameni bless with jeep and I slapping, so na rap too.
Sio neno rap tu.
I got so many shits to prove, so many times you wake lose, cause wezi va my shoes niggas, wachamu, ona kama puss now I make lose, yeah.
Blue. Chaku lose. Lose.
Kutokana na ilana ambayo ni poverty, wazangu na waza tryna get out of street, na sichoki na pambana cause it's tragedy, ndo maana tanki lap is reality.
Poverty. Street. D. Yari.
Alama homies alalisha pass out, ndo chanzo paka nganza kwenda faster.
Pasa. Chanzo paka kwenda faster.
Ukicheki hali yenyewe kama hivi, unaweza sema bololewe au sizi, kutwa nko busy tryna make my life easy.
Kama hivi. Sizi kutako busy. Easy.
Please usinifananishe na rapper za siku hizi, najichanganya najifanya wana drip, kati kuna wana wako mtani pevo keep.
Na nangu wa siku hizi. Noma. Oi, oya, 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 ni noma kabisa, noma kabisa. Anaitwa Hambanboe kutokea Kiloleli, mwanetu kabisa. Kodi ya mtaa imemfikia leo na nafikiri hili swala tujafanya makosa kwa sababu rap anaijua. Msanii wa kwanza anasoma nani hapo mwanetu?
Hapo wa kwanza Mwanza Mwanza ya Nkila.
Young Killer Msodoki. Kwa nini umemchagua Young Killer Msodoki?
Yeah.
Kwa nini sio Fid Q? Mwanza wanatoka wasanii wengi. Kwa nini sio Manengo? Kwa nini sio Nacha? By the way, Nacha atokei Mwanza lakini kanda ya Ziwa inamuelewa. Kwa nini?
Nakumbuka wakati nakuwa ulikuwa unasikia Nkila Nkila, nyimbo zake zilikuwa zikauki. Kwa hii Mwanza nyimbo ilikuwa ikauki ya Nkila.
Natamani kusikia pia sauti ya Young Killer mdomoni mwako.
Ya Nkila.
Tuchape kidogo. Let's go.
Chapie.
No moto.
Nkila bana nakubali nyimbo yake moja inaitwa Umebadilika. Yule kamwambia mtoto hivi. Kamwambia
Penda sana ngoma za watoto. No bana.
pokea busu shavuni toka kwa Mnyamwezi ambolona na kurubuni, danganyifu wa mapenzi leo umenona kanuni, bila mimi jibu wezi, chozi mwanzo wa huzuni, maji ndo leto telezi, sasa nalala salama na kumbata picha yangu, siku njozi inakwama bila sauti yangu, leo zamu yako mama, si unakumbuka aso zangu, kipindi unanitukana ukidai so type yangu, sasa unaniita mchumba na mimi nitakoa hadi macho nafumba, hata tongotongo sijatoa.
Huwezi. Telezi. Picha yangu. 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 Toa. Oh, noma kabisa, noma kabisa, kipaji kikubwa sana. Ukiona msanii ambaye ana rap ngoma za wasanii zaidi ya watatu na zote zinaenda fresh. Oa, hiyo ni noma kabisa. By the way, kuna watu ambao wana rap ndio wanaweza kuchana nini lakini sio wasanii. Lakini msanii tu kuwa msanii afu una rap ngoma za wasanii zaidi ya watatu, hicho ni kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo inabidi tumpe sikio mwanetu, kwa kuwa pia na role model ambao ni wakubwa na hustling zao tumeziona since way back na wamefanya vitu vikubwa mpaka sasa hivi. Conboi, Dizasta Vina, umeona Young Killer Msodoki, mafanikio ya rap yao ni kubwa sana na hiphop yao ambao wameifanya since way back ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mdogo wetu bana yuko mikono salama. Role model wake ni watu ambao IQ kubwa, mafanikio pia wanayo. So hivyo tumpe tu maua yake, lakini pia tumpe support ya kutosha, au vipi? Neno lolote la kumalizia kwa wana ambao wanakutazama right now na wanaokusikiliza sasa hivi, wana Mwanza, lakini pia na mtu yote ambaye anakutazama popote pale alipo.
Oi oi, bila kuchoka, au sio? Hambanboe hapa hivi. Bana, tusaidiane kushare. Mi hapa hivi ni msanii, nipo Mwanza hapa.
Yeah.
Ya bana, tafutane peji zote. IG nipo kama Hambanboe.
IG kwanza unatumia jina gani? Hebu litaje kwa nani kwa kutulia kabisa, ili mtu ambaye anataka kuna nini kucheki sasa hivi anakuona kabisa ili kwa kutulia.
IG kama Hambanboe. Yaani unaweka H, unaweka A, unaweka M, unaweka B, unaweka A, unaweka N.
Yeah.
Afu unaweka B, unaweka O, afu unamalizia na A. Ile A kwa Kiingereza tunasemaga kama hii, kwa Hambanboe. Hapo unakuwa umemaliza.
Nakubali. TikTok pia na maisha mengine kama hayo pia.
Pote siwezi nikakosa, nipo pote kwa sababu ndo kazi yangu. Ndio, kwa hiyo ni follow pia subscribers, maana na I have good things to you, anasemaga Yankee.
Oh, anakubali sana. Wanangu, kuna lolote ambalo tumeliacha hapa la ziada, labda tunataka tushare kidogo? Wanangu hapa vipi, kuna lolote huko huku? Niambie mwanangu.
Kitu ambacho nataka kuchangia hapo ni kwamba mwanetu Hambanboe yuko vizuri kiukweli, ni msanii na ana kipaji.
Yeah.
Sina kingine, bila kuchoka tumsapoti.
Bila kuchoka tumsupport. Mwingine mwanetu hapa anataka kutia neno rasta. Huwezi kukosa cha kuongea na yeye.
Mi siwezi kosa cha kukosa kusema.
Yeah.
Sema nini, natamani siku moja aje kwa kwenye playlist ya akili yangu mimi.
Yani atoki kama walivyo wengine. Sababu kila mtu ana playlist yake, hata simesikia yangu kutajia playlist yake. Kwa hiyo na mwingine yani akae kwenye playlist yangu ya akili kama walivyokaa wengine.
Yaani kwamba ukiamka asubuhi hata kwamba da nataka nigonge magoma hapa.
Yeye ngoma kwenye simu nini, naanza naye kama ninavyoanza na wengine sasa hivi.
Yeah.
Wako watatu kwenye kichwa, lakini nataka ongezeke kwa wanne.
Lakini mwenendo wake si unaona uko fresh.
Na uona uko sawa, lakini si bado yuko peni.
Nakubali.
Peni sina mkaba. Subiri tumalize peni afu tuone matusi anakuja kuyafanya bila kuchoka.
Bila kuchoka. Haina noma. Yeah, bana anaitwa Hambanboe all the way from Kiloleli maduka 9. Basket moja imenyoka sana, ndio location ambayo tumepigia leo. Mataa pia yapo hapa wanangu. Kwa hiyo ni uhakika tu games zinapigwa mpaka saa 4 za usiku bila kuchoka. That's hashtag man tukaze. That's hashtag man. Big shout kwa ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Tayari umeshatufollow pale Instagram tunaenda kama News Update Media. Asante pia kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu tunaenda kama News Update Media. For more info, kwa detail nyingi sana kuhusiana na taifa lako, entertainment kama hivi, dondoka tu pale YouTube, andika News Update Media, afu inakuwa kinyamwezi. Asante pia kwa Dais TZ Msomali, mwanetu waga anatisha tu, always yuko nyuma ya kamera, afu ana noma. Sema leo ukijua kama kimetuchapa hivi na makoti la sio mbaya. Asante za nguvu pia ziende kwa mwanetu Jitu la Mtumba kwa koti kali kabisa ili hapa. Mwanetu anatisha always. Au vipi bana? Anatokea maeneo ya Nyamalango pale Malimbe. Au sio? Lakini pia asante kwa Denisi Mapenzi, t-shirt kali mwanangu, nimeelewa. Tuendelee kuvalishana mwanangu. Au vipi? Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani pia kupendeza nini, unaweza ukafika pale kwa Denisi Mapenzi, unaweza ukafika kwa Jitu la Mtumba, makoti kama haya wanayo, ma-t-shirt makali kama haya wanayo. Tunaendelea kutisha. Till next time mwanangu. Over.
Bila kuchoka.
Bila kuchoka. Oya, mkono mmoja juu kwanza bila kuchoka. Bila kuchoka hii hapa wanangu, au vipi? Tufanye bila kuchoka. Till I die.